Ninaachilia muunganiko wa ardhi na mbingu. Ninaachilia muunganiko wa madhabahu na mbingu. Vile madhabahu za ndani zikafanye kazi sasa, na masikio ya ndani yakafunguliwe ili tukasikie, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, na kila mwenye pumzi aseme amina. Unaweza ukampa Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Kipekee kabisa nipende kuchukua nafasi hii, ninasikia kwa mzigo kwa kuwashukuru hawa watu, na haitakuwa vyema kama nitanyamaza nisiseme. Mungu abariki sana kwaya ya kanisa hili. Mungu awabariki mno. Mungu akubariki mno Daudi. Ninajua kuna nafasi unaweza usijue wapi Mungu anakupeleka, lakini kuna kitu kikubwa na kuna hazina Mungu ameweka ndani yako, ila unaweza ukaamua isimame na unaweza ukaamua ife. Kuna wakati tunaweza tukawa tumesimama tukaenda kwa mazoea kwa sababu tumezoea kusimama. Kubali liwe ngumu, lakini likusaidie. Kuna wakati unaweza ukawa unaingia au unasimama kwenye madhabahu kwa sababu tu umezoea kusimama, na ile asili ya uoga imeisha. Ningekuwa nazungumza na Waswahili waliozoea kuswahilika, wangesema mshipa wa aibu umekatika. Lakini kwenye madhabahu hatuendi kwa sababu mshipa wa aibu umekatika. Tunaenda kwa sababu tumejaliwa neema na kibali cha kusimama. Na hatuendi kwa sababu tunajua kutumika. Tunaenda kwa sababu Mungu anataka atutumie. Ninasema hili kwa sababu ya kwaya tu. Kuna kitu kikubwa ambacho Mungu amekiweka ndani mno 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 kuliko kawaida. Lakini naweza mkaamua kumruhusu Roho atumie kwa kiwango anachotaka, na mnayo nafasi ya kumzuia Roho mkajitumia kwa viwango mnavyotaka, na matokeo yatakuwa ni madogo mno. Nataka niwahakikishie leo, aidha nipo au sipo, mtakapokubali kumruhusu Roho wa Mungu awatumie badala ya ninyi kujitumia, mtakwenda kwenye viwango ambavyo mtabaki mnajishangaa kwamba ni sisi tuliokaa miaka mingi na leo tuko hapa. Mtakaporuhusu Yesu mwenyewe ajitukuze ndani yenu, ndipo mtakaposhangaa. Sometimes unahisi kama huwezi ukafanya, lakini unahisi kama huwezi ukafanya kwa sababu umejiruhusu wewe ujitukuze badala ya kuruhusu Mungu ajitukuze ndani yako. Haujui ni kiasi gani inauma. Mungu ameweka mzigo na huduma nzito kubwa. Mmoja wenu anaweza akasimama dunia nzima ikalia machozi kwa sababu ya kile tu ambacho Mungu ameweka ndani. Kwa sababu ya kile tu ambacho Mungu ameweka ndani. Mnayo nafasi ya kuruhusu huduma ikue ndani yenu, na mnayo nafasi ya kusema huduma ufe, niache nende. Na mpigaji mzuri sana Daudi, Mungu akubariki mno. Ila mimi nataka nikwambie mpendwa, jitoe kwa Mungu. Historia yako unayoiona leo sio historia yako ya kesho. Unayo nafasi ya kuipokea historia yako ya kesho ambayo Mungu ameiandaa, au ya kubaki na ya kwako ulionayo. Mimi sijui, nipo leo, kesho sipo, mbingu zinajua. Unayo nafasi ya kuruhusu Upokee kile ambacho Mungu ameandaa kwa ajili yako, au ya kuruhusu utembee kwa kadri unavyoona inafaa. Uchaguzi ni wa kwako. Zawadi pekee tuliyopewa ni will, utashi. Lakini hiyo ina madhara makubwa sana kwenye maisha ya wanadamu, kwa sababu tunayo haki ya kumwambia Mungu sikutaki, na tuna haki ya kumwambia Mungu nakutaka, na tukaenda. Kwa wana wa Mungu, wana wa Mungu, nyanyukeni. Acheni, acheni, acheni kuruhusu mioyo yenu isukume mnavyotaka. Acha Mungu awapeleke anavyotaka ili muyaone matokeo mnayotaka kuyaona. Ninajua ni gumu kidogo, na kuna wengine wanaweza kusikia huo ukweli, lakini naomba tu Mungu anisaidie, lakini ni useme. Tangu nilipoingia, tangu jana, nimekaa, moyo wangu haukwenda kwenye Biblia, moyo wangu ulikaa kwenye nyimbo. Na nilipelekwa kwenye nyimbo ambazo hata sikuwa na wazo la kutaka kusikiliza. Jana nilikuwa nasikiliza waimbaji mmoja wa Kimasai wanaimba Kimasai, sikielewa. Sayuni ananiuliza hicho ni Kiswahili, nasema hapana, ni Kimasai. Lakini wakati wanaimba mimi nasikia machozi tu yanabubujika. Nataka niwaambie, nimetembea na zile nyimbo, nikaingia, nilikuwa na appointment ya kuongea na familia yangu. Waliponipigia nikaweka excuse, hebu subiri kidogo nitakupigia. Nikaamua kurudi tena kwenye nyimbo. Nimeamka asubuhi bado nyimbo. Nataka kuondoka wakati najiandaa, lakini simu bado inazidi kupiga nyimbo. Na naomba leo nimesikiliza nyimbo kuliko kiwango ambacho nilishawahi kusikiliza. Lakini kadri ninavyokwenda nazidi kupata mzigo tu, mzigo tu, mzigo tu, mzigo tu wa waimbaji. Na nilipoingia, mtumishi wa Mungu akaniambia kuna ofisi hapo, ingia. Lakini nikasikia watu wanaongea, nikasema bado kuna waumini. Akaniambia hapana, ni sisi. Sikuelewa kwa nini nilikuwa naongea. Na niliporudi sikwenda ofisini, nikakaa hapo. Ghafla nikasikia tu fungua simu yako, nikaanza tena kufungua nyimbo. Nikawa namuuliza Mungu, kwa nini unaweka huu mzigo mkubwa ndani yangu? Sikuelewa. Lakini nikaamua kuacha simu, nikapanda juu. Wakati natembea, nikapokea kitabu kimoja cha Yohana sura ya 4. Tutakwenda tu kwenye somo, ila naomba niweke hili sawa. Kitabu cha Yohana sura ya 4. Yohana Mtakatifu sura ya 4 mstari ule wa 23 na ule mstari wa 24. Biblia inasema hivi: lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu katika roho na kweli. Kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabuduo. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye inaopasa kumwabudu katika roho na kweli. Si kama unanielewa sasa? Huo ndio mzigo ambao nilikuwa nao tangu nilipoingia huko. Waabuduo halisi inawapasa kuabudu katika roho na kweli. Anyway, nikuwekee sawa hiyo. Unaweza usio wewe unaabudu halisi, unaabudu katika roho na kweli. Hiyo ndio ipo. Lakini Mungu anachokitaka si level uliopo. Mungu kuna kiwango anakutazamia, na kuna kiwango anataka akupeleke, na kuna kiwango anataka usimame. Lakini hawezi.
Huko unakokwenda. Si kama mnanielewa ninachokisema. Maana yake iko hivi. Kuna wale tuliozoea na tukarizika na kiwango cha utakatifu tulionayo. Au niseme hivi, kuna wale tuliorizika na kuzoea na kiwango cha upako tulicho nacho. Lakini Mungu anataka tuweke kwenye level fulani hivi ya utukufu ambao naona hiyo inamfaa yeye atutumie kwa kiwango hicho. Na kwa sababu sisi hatujakubali, anakubali tu tukae pale, siku tukikubali aanze kutembea na sisi. Maana yake iko hivi, kuna vitu ambavyo Mungu ameachilia ndani yetu na tuko tayari kuvipokea, ila kwa sababu hatujaweka utayari wa kuvipokea, tunaishia kulaumu kwamba Mungu mbona hautupi? Ndipo Mungu anasema mbona nimeshakupa, ila wewe haujaweka utayari wa kupokea hicho ulichoomba. Tunapomwambia Mungu natamani unitumie kwa kiwango kisichokuwa cha kawaida, Mungu anakuambia nilishaandika kukutumia, ila inakusubiri wewe ukubali kunyanyua hatua yako utembee pamoja na mimi. Si kama unanielewa ninachokisema. Mungu atusaidie sana. Kwa Mungu awabariki mno. Mungu awabariki mno, lakini msiache kuombeana. Hilo ndio kubwa. Ila mshikeni Daudi. Mshikeni Daudi. Daudi, mshike Mungu. Mimi sijui unapitia changamoto ipi, lakini mshike Mungu. Majibu yako yako mlangoni. Fungua huo mlango, acha hayo majibu yaingie, na kuwa tayari kuyapokea. Alafu Mungu akutukuze kwa viwango vingine. Usirizike tu na hali ulionayo na kiwango ulicho nacho. Kubali Mungu akupeleke kwingine, na utamtukuza Mungu kwa njia isiyokuwa ya kawaida. Amen. Jumapili iliyopita tulianza somo letu linalosema Yesu anayo majibu ya matatizo yako. Yesu anayo majibu ya matatizo yako. Na tukaangalia hatua kadhaa wa kadha ambazo tulitembea nazo kwa muda kidogo, na tulisema tunakaa ili tuweze kuelewa kile ambacho Mungu amekikusudia. Lakini nilipomaliza somo nikiwa nimerejea nyumbani, ghafla lile somo lilirudi tena. Na nilichokumbushwa ni kwamba tulikubaliana kuweka bulbs zitakazotuguide. Lakini akaambia kuna sehemu hukuweka na kuna ambao hawajadaka kwa kiwango ambacho walitakiwa kudaka. Swali langu likabaki kumuuliza Mungu, nifanye nini ili tufikie kule ambako wewe unataka tufike? Lakini nilichoambiwa, kaa miguuni pangu na ujifunze. Maana yake na mimi natakiwa kukaa kujifunza. Kwa haimaanishi kwamba ninapofundisha sitakiwi kujifunza, la hasha. Ninapaswa kujifunza ili niwe na uhakika wa safari ambayo tunaichukua. Tulitembea na kile kitabu cha Yohana sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 15. Na tukaona hatua yetu ya kwanza inasema imani ni chanzo cha uzima wako. Tukapita kwenye hivyo vipengele vya imani na tukaangalia vipengele kadha wa kadha, tukizungumzia habari ya ndugu yetu rafiki aliyekuwa amepooza kwa muda mwingi, aliyekaa kwa muda wa miaka 38, aliyejikatia tamaa kwa namna moja au nyingine. Yawezekana ndugu walimkimbia akasema sasa hapa sijui pa kwenda, akasubiria siku ya kufa. Na wakati mwingine hakutarajia kama kuna muujiza ungetokea kwenye maisha yake, maana hakujua kama kuna mtu angetokea mwenye uwezo wa kumwambia nyanyuka uende, na akanyanyuka.
Kwa akakaa mahali alipokuwa amekaa akisubiri tu siku ya kuchukuliwa ifike. Lakini ashukuriwe Mungu katika masubirio yake aliyokuwa akisubiri. Biblia inasema akatokea mwanaume Yesu aliyemwona na akajua mtu huyu amekaa mahali hapa kwa muda wa siku nyingi mno. Akamwambia, nyanyuka uende. Akanyanyuka. Hii ni sawasawa kwamba kuna sehemu ambako sisi tumekaa tunatamani kunyanyuka tuondoke, lakini hatuwezi kunyanyuka. Kuna hatua ambayo tunatamani kwenda, lakini kwa kadri tunavyokusudia kwamba tunatamani twende, ile nguvu ya kuondoka inakosekana. Kwa sababu tu kuna watu ambao walihitajika kutushika mkono ili tutembee, na hao watu hatuwaoni tena katika maisha yetu. Inawezekana kuna watu ambao uliwatamani kwamba mtu fulani angesimama wala hivi vikwazo visingekuwepo. Kwa hiyo unamtafuta hata kwa kutumia kizinga cha moto. Unachukua tu, umeona mishumaa haiwaki, ukapiga kizinga cha moto ukatembea, haumuoni. Kila unapokwenda giza linazidi kutanda. Unasema yawezekana maisha yangu niliandikiwa yawe hivi na hapa ndio imekuwa mwisho. Yawezekana mimi ni wa kuwa hivi wala hakuna pa kwenda sehemu nyingine. Ana utie moyo tu kwamba Mungu ana kusudi na maisha yako na hawezi kukuacha.
Amen.
Kwa tulipomaliza hatua hiyo, leo natamani tuanze hatua ya pili inayosema kuwa karibu na kanisa hakukuhakikishii majibu ya matatizo yako. Na natamani Roho wa Mungu atufundishe kipengele hiki kwa sababu ni kizito kwa namna moja. Wakristo kama Wakristo, imani yetu iliyopo kubwa ni kanisani. Na tumeweka imani kanisani. Na tunaamini kwamba tutakapokwenda kanisani pana majibu ya haja zetu. Tutakapoingia kanisani pana majibu ya matatizo yetu. Tukazoea kwa kiwango hicho. Na ndio maana ukiangalia watu wengi hatuna imani na Mungu na hatuamini kwamba tukimwambia Mungu tuponye anaweza kuponya. Tunachosema tukienda kanisani tutapokea uponyaji. Swali la kujiuliza, unapokwenda kanisani ni nani anayekupa uponyaji? Ni nani anayejibu matatizo yako? Tumeingia kwa mazoea badala ya kuingia kutafuta ule uso wa Mungu tuliopaswa kutafuta. Mlango wa kanisa umekuwa kama nyumba zingine. Simaanishi kwamba hupaswi kuja kanisani, rahasha. Kanisa ni mlango pekee wa kukuweka karibu na Mungu. Lakini kanisa haliwezi kukuweka karibu na Mungu kama imani yako haiko kwa Mungu. Nasema hivi, kanisa ni mlango pekee wa kukuweka karibu na Mungu kwa njia ya kujifunza neno la Mungu na kukaa katika maombi.
Amen.
Lakini haukuweki karibu na Mungu kwa sababu tumeingia, umekaa kwenye kiti ukasema nimeingia kanisani, nikitoka nitakuwa tofauti. Nataka nikuhakikishie, hata kama ungeingia miaka 110 kanisani, kama moyo wako haukufunguka, kama moyo wako haukukubali kumwelekea Mungu, wenzako watapokea, utatoka kama ulivyo. Na hapa ndipo naanza kujilinganisha, nasema huyu mpendwa, mbona tulikuwa wote kanisani? Mbona wakati mtumishi anafundisha tulikuwa wote? Imekuwaje yeye amepokea na mimi nimebaki kama nilivyo? Kinachompa majibu sio kiwango cha kuingia kanisani, sio idadi za kukaa kwenye viti vya kanisa, ni kiwango cha imani cha yule anayetoa majibu.
Amen.
Si kama unanielewa ninachokisema.
Amen.
Kuingia kanisani si ticket, isipokuwa kuingia kunakupa mahusiano ya Mungu na wapendwa wengine. Na hapa panakuwa ni sehemu tulivu sana ya kuweza kuweka Ni imani ulionayo
Amen.
na si vinginevyo. Hata kama ungesoma Biblia kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo ukamaliza, kama una imani hiyo, ni ngumu kupokea. Na ndio maana Yesu anasema wamwabuduo halisi watamwabudu katika roho na kweli. Maana yake nini? Kuna watu wanaoingia kuabudu kwa desturi ya mazoea. Kama tulizoea kuabudu miungu na tukajua namna ya kuingia kwa miungu, tukajua namna ya kuwekeza kwa miungu, tumechukua mazoea yale yale tukaja nayo mbele za Mungu, tukamwambia Mungu kwa namna tulivyosema na miungu ya mababu zetu. Biblia inasema hivi, ule uhalisia tuliokuwa tukiutumia mbele ya Mungu hautumiki. Kinachotumika mbele ya Mungu ni kumwabudu katika roho na kweli. Maana yake lazima ujikubali kujimimina na kujiachia mbele za Bwana. Ujidharau vitu ulivyo navyo, ujidharau kwa namna unavyojiona, na umuone Mungu wa thamani ili umruhusu ajitwalie utukufu katika maisha yako.
Amen.
Na unapokwenda kwa Mungu ukijiachia kwake, kiwango cha imani kinadetermine uwezo wa kwako na nafasi ya kwako kupokea. Labda twende hivi. Biblia inasema katika kile kitabu cha Marko sura ya 10 mstari wa 47 mpaka ile 46 mpaka 52, inatoa habari ya mtu mmoja aliyekuwa akiitwa Bartimayo. Bartimayo alikuwa ni kipofu aliyekuwa amekaa kwa muda mwingi akiomba. Na inawezekana wakati anaomba kulikuwa na watumishi wa Mungu wanafanya kazi, kulikuwa na manabii wanapita wanamuona. Lakini alidumu katika kuomba, maana haoni. Lakini Biblia inasema hivi, siku moja Yesu akipita, huyu Bartimayo akasikia kwamba yuko Yesu Mnazareti anapita. Na wakati Yesu anatembea kulikuwa na kutaniko moja kubwa sana. Soma Biblia yako uone. Kulikuwa na mkutano ulioandamana na Yesu. Walipopita, Bartimayo akasikia kwamba huyo ni Yesu Mnazareti. Biblia inasema akaanza kupaza sauti akimwambia, mwana wa Daudi nirehemu. Waliposikia wale wanafunzi akipaza sauti, angali wakijua ni kipofu, Biblia inasema wakamkemea. Lakini kinachotia moyo, Biblia inasema walipozidi kumkemea ndipo alipopata nguvu ya kuendelea kumuita Yesu. Wakati mwingine najiuliza swali gumu, wakati Bartimayo anaita Yesu hakusikia? Mbona wanafunzi waliokuwa na Yesu walisikia ile sauti ya kwanza mpaka wanarudi kumkemea? Yesu hakumsikia? Wakamkemea. Lakini Biblia inasema hakukubali kunyamaza, akapaza sauti akasema, Yesu mwana wa Daudi nirehemu, Yesu mwana wa Daudi nirehemu. Walipoendelea kumkemea, Yesu akamwita akamwambia, mwacheni aje. Akasikia, akakubali wito wa Bartimayo. Na kilichoshangaza zaidi kwamba Yesu aliposema mwacheni, wale wale waliomkemea, nisikilize vizuri itakusaidia, wale wale waliomkemea wakamwambia, simama, jipe moyo, anakuita. Si kama unaelewa ninachokisema? Nasema hivi, wale wale waliomkemea hao ndio waliomwambia simama, jipe moyo, anakuita. Haijalishi ni kiwango gani ambacho umezuiliwa, haijalishi ni kiwango gani wamesimama kwenye njia zako.
Jitie moyo, unapotea. Simama, jitie moyo, nafasi ni yako. Maana uwe na uhakika Yesu akisema njoo, hakuna namna ramani yoyote itaweza kukuzuia. Yesu akisema njoo, hakuna mkutano wa kuzuia mafanikio ya kwako. Akamwambia Bartimayo, jitie moyo, anakuita. Na Biblia inasema aliposikia kwamba anaitwa, akaruka, akamkimbilia, akaenda akamuuliza Yesu. Yesu akamuuliza, wataka nikufanyie nini? Wataka nikufanyie nini? Akamwambia, nataka nipate kuona. Hiyo ndio sehemu yangu. Kilichomfanya Bartimayo asikiwe na Mungu si sauti aliyoitumia kuita. Naomba nikupe kitu tofauti kidogo hapo. Kilichomfanya Yesu akamsikia si kiwango cha ukubwa wa sauti, ila kiwango cha imani iliyokuwa ndani ya Bartimayo ilimfanya Yesu asimame amwambie mwache aje. Si kama unanielewa? Ninasema hivi, kilichomfanya Yesu akasikia na akamwambia Bartimayo njoo, si kiwango cha sauti iliyotumika. Kiwango cha imani kilifungua njia. Maana yake nini? Wakati ameita walijua labda anatania. Walipomzuia wakajua huyu atazuilika, tunyamaze. Lakini ndani ya Bartimayo kuna kitu kinamwambia, wala usinyamaze, wewe paza sauti, wala usinyamaze, wewe piga kelele, wala usinyamaze, wewe endelea kuita. Kuna kitu ambacho kinamwambia hivyo, usinyamaze, ita tena, usinyamaze, ita tena. Wamesema unyamaze, hapana kunyamaza, ita tena, ita tena, ita tena. Alipoendelea kuita, Yesu akasema yatosha sasa, mwache aje. Na ndio maana kuna matatizo ukiyapitia unasikia ndani yako unasema, sio sehemu ya kunyamaza, usikate tamaa, songa tena. Ukipiga gumu unasema usikate tamaa, piga hatua nyingine, piga na ya tatu, piga na ya nne, piga na ya tano, piga na ya sita, piga na ya saba. Zikifika Yesu anasema inatosha, ulichokifanya imebaki ya kwangu, tembea na mimi, tembea na mimi, nifuate tena, vuka na mimi, vuka na mimi, wamezuilia, vuka na mimi, mikutano haikushiki, milima haikushiki, vuka na mimi, piga hatua nyingine. Hiyo ni ya ushindi, hiyo ni ya ushindi, ili wale waliosimama wakwambie wewe ni mshindi, wewe ni mshindi, tembea tena, wewe ni mshindi, hauzuiliki, hatuwezi. Yuko Bwana amesema njoo, anakujua, anakufahamu, anakutambua. Haijalishi kiwango cha wale watakaosimama kwenye njia zako, kitakachoamua aidha uende au usiende, una kiwango gani cha imani cha kupenya hapo unapozuiliwa. Si kama unanielewa ninachokisema. Hoja si kuomba tu, nikuchanganya kidogo. Hoja si kuomba tu, na hoja si kiwango cha maombi ulionayo. Hoja si kiwango cha kukaa magotini. Hoja ya pekee ni kwamba umekaa magotini na tiketi gani? Imani inayokufanya ukae magotini ni ipi? Hilo ndio swali la msingi sana la kujiuliza. Maana unaweza ukaomba usiku na mchana, lakini kama hauna imani na hicho unachokiomba, matokeo yake ni magumu mno. Walipomwabudu akamlilia, akasema mwacheni aje. Hapo alipo si pa kwake, mwache aje. Jambo la kwanza, kwa kukaa kanisani au kuwa karibu na kanisa hakukuhakikishii uzima wako.
Ina uwezo wa kubomoa kuta bila kujali ukubwa, upana na wingi wa kuta zilizopo. Imani ina uwezo wa kubomoa kuta bila kujali ukubwa wake, kiwango cha wingi wa hicho kuta. Ni jambo dogo sana imani ambayo haionekani, lakini imani hiyo hiyo ina uwezo wa kubomoa kuta bila kuangalia upana na wingi wake. Maana yake nini? Vile vitu ambavyo uliona kwa akili ya kibinadamu haviwezi kufanyika, haviwezi kutimilika, unaposimama kwa imani, hivyo ndio vitu vinavyoondoka. Labda hujanielewa. Yesu akasema hivi, mkiwa na imani ndogo kama punje ya haradali, mna uwezo wa kuambia mlima huu ng'oka, na ukang'oka. Kwa kilicho ng'oa mlima si kiwango cha maombi ulionayo, si ukubwa au uwezo wa umbo ulionao au nguvu ulizonazo, ila kiwango cha imani. Na kiwango hicho kidogo cha imani, na ukiwa na uhakika nacho namna ya kukitumia, unaambia mlima ng'oka na utang'oka. Haijalishi mlima una mizizi au umeenda kina kirefu kiasi gani, uwe na uhakika imani ya kwako utakayoitumia ndio inang'oa mlima. Na hauambiwi kwamba ng'oa mlima physically. Kuna milima ambayo unaing'oa bila wewe kuiona. Maana ndio maana nasema kwamba hata magonjwa ni milima. Unapotamka kwa imani, wewe gonjwa ng'oka, uwe na uhakika kama hauna mashaka ndani yako, hilo limekuwa na limetimilika.
Amen.
Na ndio maana Yesu alipokuwa akienda Yerusalemu, alipouona ule mti akiwa na njaa, alipoona hajapata tunda, akaulani ule mti. Wao wakaondoka wakaingia Yerusalemu. Biblia inasema hivi, walipokuwa wanarudi, Petro akauona ule mti umeanza kunyauka, akamwambia Rabi, ule mti ulioulani umenyauka tena kutokea shinani. Yesu akasema hivi, aminini nawaambia, yoyote mtakayeyaomba wala msiwe na shaka, aminini yamekuwa na yamekuwa ya kwenu.
Amen.
Kiwango cha imani hazungumzii utakapoingia kanisani tu utapokea. Imani utakayokuwa nayo itakufungulia hiyo njia.
Amen.
Na ndio maana Bartimayo wakati anamuita huyu Yesu hakuangalia wingi wa watu, na wakati kwa sababu alikuwa ni kipofu, yeye alikuwa akisikia sauti tu, hakujua wingi wa watu uliokuwa ukimzunguka. Maana yake nini? Kuna nyakati unajipa moyo wa kwenda bila kuangalia miiba na matatizo yaliyo mbele yako, lakini ukishavuka ndio unagundua, hivi nilikuwa nimezungukwa namna hii, hivi nilikuwa napigwa vita namna hii, hivi nimewezaje kuvuka nikafika hapa? Unaanza kujishangaa. Kwa kinachokuvusha si pesa zako, si akili yako, si nguvu zako, ila imani ulionayo
Amen.
inakuvusha.
Amen.
Sikiliza, wana wa Israeli walipovuka mto wa Yeriko, wakati wanazunguka ule ukuta, hawakutumia nyundo kubomoa ule ukuta. Sikia nikusaidie. Wakati ukuta unaanguka, Biblia haisemi aidha kuna mtu alishika nyundo au fimbo. Biblia inasema hivi, wakauzunguka ukuta mara saba wakiimba. Kilichofanya ukuta uanguke si wingi wao, ila imani waliokuwa nayo. Akasema tukimwimbia huyu Mungu, huu ukuta utaanguka. Ulianguka.
Amen.
Kuna watu tumeganda sehemu moja tu kwa sababu tumekuwa discouraged, tukasema hauwezi kwenda, hawezi kuvuka. Kinachofanyika, nenda kanyanyue kiwango chako cha imani juu ya yule unayejua anakupa majibu, ambaye ni Majibu anayouliza umeendaje? Umevukaje? Sikia, wakati wanamuuliza yule aliyopoza kwamba leo ni siku ya Sabato, umebebaje godoro? Akawaambia, yeye aliyenifanya kuwa huyu ameniambia jitwike godoro lako uende. Walipomuuliza Bartimayo, wakamwambia ulikuwa ni kipofu, umepataje kuona? Akaniambia sijui, ninachokijua nilikuwa kipofu, sasa naona. Ninachokijua nilikuwa kipofu, sasa ninaona. Ndio majibu ya kwako. Ninachokijua nilikuwa siwezi, sasa ninaweza. Ninachokijua nilikuwa sina, sasa kipo. Ninachokijua nilikuwa sivuki, leo nimevuka.
Amen.
Kiwango cha imani. Huhitaji kujua limefanyikaje, mlima umeng'okaje. Unachotaka kujua ni nani unamtazamia, yeye atendaye. Imani yako umeiweka wapi?
Amen.
Kwa kadri unavyozidi kutembea ndivyo Mungu anazidi kufanya kitu kingine cha tofauti. Ukisoma kitabu kile cha Marko sura ya 10 mstari wa 47 na 48, huone hicho kiwango cha imani. Kama alivyovuka, hakuvuka tu kwa sababu ametaka kuvuka. Maana hapo tumekwama, kuna sehemu ambako tumekwamia. Jambo la pili, kiwango cha imani kinaweza kubadilisha mtazamo wa adui zako. Kiwango cha imani ulionayo kina uwezo wa kubadilisha mtazamo wa adui zako. Haijalishi una adui wengi kiasi gani, ila kiwango cha imani kina uwezo wa kubadilisha mtazamo wa adui zako. Kitabu cha Marko sura ya 10 mstari wa 49 mpaka 50. Biblia inasema hivi: Bartimayo alipomuita Yesu, wale waliomkaribia wakamwambia, unapiga kelele. Yesu aliposimama, kwa sababu ya imani ya Bartimayo aliyokuwa nayo, wale wale adui, wale wale wapinzani wakageuza mtazamo. Wale wale waliomwambia usipige kelele, hao hao ndio waliomshika mkono, hao hao ndio waliomwambia simama, jitie nguvu, anakuita. Hao